Karibu tujifunze lesoni. Kumpenda Mungu. Upendo wa kweli kwa Mungu lazima utokane kwa hiari ya mtu binafsi na si kwa kulazimishwa. Mungu akiwa mwenyezi, ana uwezo wote, lakini haendi kinyume na kanuni alizoziweka, mojawapo ikiwa ni uhuru wa kuchagua. Hii ina maana kwamba anataka sisi tumpende kwa moyo wa hiari, kwa sababu upendo wa kulazimishwa si upendo halisi. Hili linajidhihirisha katika maandiko kama Kumbukumbu la Torati 30 mstari wake ni wa 19, ambapo Mungu anawapa watu wake uchaguzi wa uzima na mauti, akiwahimiza kuchagua uzima kwa kumpenda na kumtii. Mathayo 22 mstari wake ni wa 37 na Kumbukumbu la Torati 6:4-5 zinatufundisha kuwa Mungu anataka watu wake wampende kwa moyo wao wote, lakini upendo huu lazima uwe ni kwa hiari. Amri ya kumpenda Mungu ni uthibitisho kuwa Mungu anatamani kila mtu awe na uhusiano wa karibu naye. Hata hivyo, kwa sababu ya uhuru wa kuchagua, si kila mtu anachagua kumpenda huyu Mungu. Ikiwa upendo ungelazimishwa, basi usingekuwa upendo wa kweli. Mungu anaweza kufanya jambo lolote, lakini hawezi kulazimisha upendo, kwa sababu upendo wa kweli unahitaji hiari. Ndiyo maana watu wanaoamua kumpenda Mungu kwa hiari ndio wanaostahili thawabu ya uzima wa milele. Mungu anawapa watu fursa ya kumjua na kumpenda, lakini uamuzi wa mwisho uko mikononi mwao. Kwa hivyo, mafungu haya yanatufundisha kwamba uhuru wa kuchagua ni halisi na ni sehemu ya mpango wa Mungu kwa wanadamu. Mungu anatualika tumpende, lakini hatulazimishi, kwa sababu anataka upendo wa kweli utoke ndani ya mioyo yetu. Umefanya nini ambacho ulijua Mungu hakutaka ufanye? Hili linafundisha nini kuhusu uhalisi na uwezekano wa matokeo ya kutisha ya uhuru wa kuchagua? Danieli alikuwa ni kijana mwenye ndoto kubwa na maono maishani mwake. Alikuwa kijana mwenye bidii na alikuwa na matumaini ya kuwa daktari. Wazazi wake walimlea kwa misingi ya Kikristo, wakimfundisha kuchagua mema na kuyaepuka maovu. Hata hivyo, alipoingia chuo kikuu, alikutana na marafiki waliomshawishi kuanza maisha ya kibabe, ulevi na starehe. Alianza kupuuza mafunzo aliyolelewa na wazazi wake na akaanza kulewa. Siku moja, marafiki zake walimshawishi kuendesha gari akiwa amelewa, jambo alilolijua wazi kuwa ni hatari na linapingana na mapenzi ya Mungu. Lakini alijisemea moyoni mwake, mimi ni dereva mzuri, hakuna kitakachotokea. Alipuuza sauti ya ndani kutoka moyoni mwake ambayo ilimuonya. Usiku huo, wakati akirudi nyumbani, alifanya ajali kwa kumkanyaga mtu. Aliposimama na kutoka nje ya gari, aligundua kuwa alikuwa amemkanyaga mtoto wa miaka 8 ambaye alikuwa akivuka barabara. Watu walikusanyika, wazazi wa yule mtoto walilia kwa uchungu na polisi waliweza kufika kwa haraka. Danieli alihisi mzigo wa majuto makubwa sana. Katika sekunde moja ya kufanya uamuzi mbaya, maisha yake yalibadilika milele. Alishtakiwa kwa uendeshaji wa kizembe, akahukumiwa kifungo cha miaka 5 gerezani. Ndoto yake ya kuwa daktari ilifutika, heshima yake ikaanguka, na aliishi na mzigo wa hatia kila siku maishani mwake. Kule gerezani alipata muda wa kutafakari. Alitambua kuwa uhuru wa kuchagua ni halisi, lakini haimaanishi kwamba tunapewa uhuru wa kuepuka matokeo ya uchaguzi wetu. Mungu alimpa onyo kupitia dhamiri yake, lakini aliamua kupuuza. Katika kipindi cha kifungo chake gerezani, Danieli alimrudia Mungu kwa machozi. Alitambua kuwa Mungu alikuwa amempa nafasi nyingi za kuchagua mema, lakini hakuzichukua. Aliomba msamaha, Na kuanza maisha mapya ya imani, akijifunza kuwa hata baada ya makosa makubwa, bado Mungu humpokea mwenye moyo wa toba. Kisa cha Danieli kinatufundisha kuwa uhuru wa kuchagua ni zawadi yenye nguvu, lakini tukiutumia vibaya, matokeo yake yanaweza kuwa mabaya zaidi na yasiyoweza kubadilishwa. Pia kinatufundisha kuwa Mungu hutupatia mwongozo kupitia dhamiri yetu, neno lake na watu waliotuzunguka, lakini hatulazimishi kufanya yaliyo mema. Pia kinatufundisha kuwa hata baada ya makosa makubwa, Mungu bado anatupenda na anatupa nafasi ya kutubu. Matokeo ya uchaguzi wetu yanaweza kubadilisha maisha yetu milele.